Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na utano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bana kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema ya kwamba sababu ambazo zinapelekea mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz kumchukia vikali sana mwanadada Zuchu kujihusisha kutoka kimapenzi na mwanae bwana Diamondplatnumz. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi amefunguka maneno mazito juu ya kile ambacho kinaripotiwa na kuelezwa kwamba chanzo ambacho kinasababisha kupelekea mama mzazi wa Diamondplatnumz kumchukia sana Zuchu kujihusisha kimahusiano na bwana mkubwa Diamondplatnumz bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz bana na mwanadada Zuchu kiukweli wamekuwa ni watu ambao wana vita ambayo imekuwa kama vile ya kimya kimya hivi, kwa sababu vita hii inasababishwa na kupelekea kwamba Diamondplatnumz yeye ndo sababu au ndo chanzo ambacho kinapelekea vita hii kutokea, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye anajihusisha na kujiweka karibu sana mwanadada Zuchu katika swala zima la kutoka naye kimapenzi. Japokuwa mama mzazi wa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa kusikia swala la Diamondplatnumz kutoka kimahusiano na Zuchu. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba la pili ambalo linapelekea kusababisha mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra kuchukizwa na mwanadada Zuchu, kwa sababu kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu anamloga Diamondplatnumz tena wakishirikiana na mama yake mzazi bana bibi ya DJ Omar Kopa, ili Diamondplatnumz aendelee kumpenda Zuchu bana, waendelee kumchuna. Kwa hiyo kitendo hiki ndicho ambacho kinapelekea kusababisha mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz kuchukizwa vikali sana na Diamondplatnumz kujihusisha kutoka kimahusiano na mwanadada Zuchu bana. Ameandika mwanadada Mange Kimambi, kumbuke ya kwamba Diamondplatnumz kila anapokuwa na mahusiano basi mama mzazi wa Diamondplatnumz lazima mahusiano hayo hayasapoti kwa ukubwa kabisa. Ifahamike kwamba kipindi cha nyuma Diamondplatnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady wa Uganda, na tuliona kwamba wamezaa naye watoto wawili, lakini katika wadada ambao alikuwa anawasapoti kwa ukubwa zaidi ni huyo bwana Zari the Boss Lady, kwamba alikuwa anampenda vibaya mno, na tuliona mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa anatoka huko kwao alipokuwepo South Africa kuja kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz. Kulikuwa na picha ambazo zinasambaa kwamba walikuwa wanapika pamoja, wanasherehekea, wanaenjoy yani for sure yani. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamondplatnumz huenda ikawa labda alilizika na mwanadada Zari the Boss Lady, I mean, na ni kitu ambacho huenda kikawa labda kilipelekea kusababisha kusema mama mzazi wa Diamondplatnumz ya kwamba Diamondplatnumz na mwanadada Zari the Boss Lady wanaendana, kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu ambaye ana pesa sana kuliko mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu anategemea Diamondplatnumz ili kuweza kujipatia kipato, lakini Diamondplatnumz alikuwa anategemea kwa mwanadada Zari the Boss Lady ili aweze kujipatia kipato, na ndio maana mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra alikuwa anampenda sana Zuchu, I mean, alikuwa anampenda sana mwanadada Zari kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamsupport sana mwanae ili kufika hapo ambapo alipofika. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imepelekea mama mzazi wa Diamondplatnumz kumpenda mwanadada Zari the Boss Lady. Hiyo ni sababu ambayo ameitoa mwanadada Mange Kimambi. Lakini sababu ya pili ambayo ilipelekea kumsupport mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kwanza alikuwa anaendana na bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini cha pili ni mtu ambaye alikuwa anamsupport na kumpenda sana mama mzazi wa Diamondplatnumz, lakini vile vile hakuwa na rumors zozote za mambo ya kishirikina kwa upande wa mwanadada Tanasha Donna. Lakini kwa mwanadada Zuchu bana imekuwa ni tofauti kidogo kwa warembo hao wawili, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa sana katika swala zima la mambo ya ndumba bwana, kumloga bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ndipo hapo ambapo mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye anachukizwa sana. Lakini lingine ni hilo ambalo mwanadada Zuchu ametoka kwenye umaskini, ametajirishwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo huenda anaona kwamba anatumia pesa nyingi sana kumtajirisha mwanadada Zuchu kuliko yeye ambavyo anapata faida kutoka kwa mwanadada Zuchu. Fahamike kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mfanyakazi wake, ilibidi Diamondplatnumz apate faida kubwa kwa Zuchu, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Diamondplatnumz anapoteza pesa nyingi sana kwa Zuchu, ukiachana na zile ambazo anamhonga, pesa zingine ambazo anatoa bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa Zuchu ni zile ambazo za kulogwa bana, anatoa kumpa bila yeye kujielewa. Ni jambo ambalo huenda likawa pia linamchukiza sana mama mzazi wa Diamondplatnumz, na ndio maana atoe ushirikiano kwa mwanadada Zuchu bana, japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake. Hizo ni kauli ambazo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuwadhihirisha watu ya kwamba sababu kuu ambazo zinapelekea au kusababisha mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz kutompenda mwanadada Zuchu ni hizo ya kwamba Zuchu Tumia ndumba kumloga Diamond Platnumz, lakini vile vile Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza tegemezi sana kwa Diamond Platnumz kuliko chochote, kwa sababu ametokea kwenye umaskini na ndipo hapo ambapo ametumwa kuja kuvuna hela pale Wasafi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa amezungumza lake juu hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, wengine wakisema kwamba ni kweli hiki ambacho amezungumza, lakini wengine wakiclash kusema ya kwamba Diamond Platnumz ndo anapata faida kwa mwanadada Zuchu bana. Kwanza anavyotengeneza hizi trending kwa mitandao ya kijamii zinampatia umaarufu zaidi, lakini vile vile hizi trending za yeye kusema anatoka na Zuchu pia zinamuongezea kwa namna moja au nyingine, kuna mambo ambayo yanaongezeka kwenye upande wake wa muziki bwana. Kwa hiyo huenda ikawa hata inampush pia. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi asizungumze kauli ambazo yeye anazifahamu, kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuwahi kuzungumza kusema kwamba ampendi mwanadada Zuchu, ila tu alipokuwa anaulizwa juu ya Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anakwepa sana, kwa sababu hataki yeye kuulizwa kitu ambacho hakimuhusu. Ni bora waandishi wa habari waende kumuuliza mwenyewe Zuchu. Kwa hiyo kwa hayo ambayo anafanya ndiyo ambayo amepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi amuone kama vile mama mzazi wa Diamond Platnumz anamchukia Zuchu, lakini sio kweli bwana. Ni mambo ambayo yanaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya kumsema mwanadada Zuchu juu ya Diamond Platnumz na mama yake mzazi Bi Sandra, unahisi kwamba ni kitu cha kweli? Na ni kweli mwanadada Zuchu anachukiwa sana na mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zinatokea hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la andiko subscribe, kitano notification, kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.